Je, kifaa chako kinahitaji kutengenezwa? Tunatoa uchunguzi wa bure. Bila simu au safari, tunachukua kutoka mlangoni mwako na kurudisha. Kabla ya ukarabati, tunatuma bei na tunaendelea tu baada ya idhini yako. Rahisi, wazi na kitaalamu. Kiungo kiko kwenye maelezo. Kwanza, kabla ya kuanza mchakato wa ukarabati wa Asus ZenBook UT 3405C, ni muhimu kufanya uchunguzi wa awali wa kifaa. Unaweza kufanya hivi kwa kuangalia matatizo kama vile kompyuta isiyoanza, hitilafu za skrini au matatizo ya sauti. Hakikisha umeangalia vifaa vyote kama vile betri, charger na vifaa vya kuunganisha. Kwa uchunguzi wa bure, unaweza kutembelea maduka ya ukarabati ya kompyuta katika eneo lako. Mara nyingi wanatoa huduma hii ili kubaini tatizo kabla ya kuamua kukarabati. Baada ya kufanya uchunguzi, hatua inayofuata ni kuamua kama unataka kuleta kompyuta yako kwa huduma ya kuchukua nyumbani. Huduma hizi zinaweza kuwa rahisi sana, kwani zinaweza kuokoa muda wako na kukupa uhakika wa mtaalamu anayeshughulikia kifaa chako. Kabla ya kuamua, hakikisha unapata bei na maelezo ya huduma zinazotolewa. Ikiwa umeamua kufanya ukarabati mwenyewe, hatua ya kwanza ni kupata zana sahihi. Utahitaji screwdriver ya aina mbalimbali, pincers na vifaa vingine vya ufunguo. Kisha zima kompyuta yako na uondoe betri na nyaya zote. Hii ni muhimu ili kuhakikisha usalama wako wakati wa kufanya kazi na vifaa vya ndani. Fungua kifaa kwa kuondoa screws za nyuma na kufungua paneli. Angalia ndani kwa uangalifu ili kubaini sehemu inayohitaji kurekebishwa. Ikiwa ni bodi ya nyenzo, unaweza kuhitaji kuondoa vifaa vingine kama vile RAM na diski ngumu ili kupata ufikiaji mzuri. Kumbuka kuchukua picha za kila hatua ili urudi nyuma ikiwa itahitajika. Wakati wa kubadilisha bodi, hakikisha unafuata mwongozo wa mtengenezaji ili kuepuka makosa. Unapokamilisha mchakato wa kubadilisha, weka kila kitu mahali pake na usisahau kuangalia uhusiano wa nyaya na screws kabla ya kufunga paneli ya nyuma. Baada ya kumaliza, weka betri na uunganishie nguvu. Angalia ikiwa kompyuta inaendelea kuanzisha vizuri na hakikisha kila kitu kinafanya kazi kama inavyotakiwa. Ikiwa bado unakumbana na matatizo, usisite kutafuta msaada wa kitaalamu. Je, kifaa chako kinahitaji kutengenezwa? Tunatoa uchunguzi wa bure. Bila simu au safari, tunachukua kutoka mlangoni mwako na kurudisha. Kabla ya ukarabati, tunatuma bei na tunaendelea tu baada ya idhini yako. Rahisi, wazi na kitaalamu. Kiungo kiko kwenye maelezo.